Jana kwa kuuliza kuhusiana na Cameroon.
Kameruni bwana.
Kwa anazungumza kibaba mmoja Vincent Aboubakar. Hasa wao kwa sasa kwenda fainali za michuano ya kombe la dunia wamemwachia Mungu.
We, kile kibaba kile sina chenye kimeubonda sana pale Kameruni na kiliwahi weka goli moja la hatari sana.
Kwa sasa wao kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia 2026 wamemwachia Mungu.
Kideoni.
Heshimu sana hiyo kauli. Yaani ogopa mtu umemchezea bada ukamwambia anamwachia Mungu, au mambo yamekushika pabaya ukamwambia anamwachia Mungu.
Unamwachia Mungu
Hii inakuja mara baada ya jana matokeo kwa magumu kwa upande wao. Na kama Cameroon anataka kwenda fainali za michuano ya kombe la dunia mwaka 2026 inabidi acheze sasa kwenye mtoano, kwenye mambo ya playoff. Lakini aliyemletea ugumu Cameroon ni nani? Ni Cape Verde.
Cape Verde wale, Cape Verde wale.
Anasema kwa sababu ukipiga hesabu kwenye eneo la sensa Cape Verde ni watu 600,000 700,000.
Alafu ni watu wachache sana.
Wa Mungu.
Wamo kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia, wamekata jana tiketi.
Sisi ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi.
Kwa kweli.
Kwa wale wapenda maua wataenjoy sana fainali za michuano ya kombe la dunia. Unajua huwa inapendeza sana kuwatazama
Cape Verde. Unajua Cape Verde wana mashabiki wa kike wengi.
Cape Verde ni watu 560,000.
Alafu ni Cape Verde.
Laki?
560,000.
Sawa.
560,000.
Ya Cape Verde.
Ni mkoa tu fulani hivi hapa Tanzania, ukiutafuta ukaunganisha na mwingine unapata idadi ya watu wao. Kweli.
Umemwona kocha, umeona?
Kocha wa timu gani?
Mabedi.
Mabedi. Unazungumzia Mabedi? Mabedi nimemuona.
Mshikaji amepita kwenye
Kama nimesoma naye.
Mshikaji ampita kwenye timu 9. Kwenye timu 9 ambazo amepita, timu 6 amehudumu kama kocha msaidizi. Timu 3 pia ndo alikuwa anapewa nafasi ya kuwa kocha mkuu. Ashakuwa pia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo anaenda kusaidiana na kocha Folz. Na tunajua kwamba ndani ya klabu Yanga yule kocha msaidizi ameondoka kutokana na matatizo ya kifamilia. Ndio maana amekuja huyu.
Okay.
Sasa kile ambacho kinazungumzwa kipo ule upande wa pili.